Serikali imeliagiza shirika la umeme nchini TANESCO kushirikiana na watumiaji wa rasilimali maji kulinda vyanzo vya maji na kuokoa maji yanayopotea njiani wakati yakielekea katika mabwawa ya kuzalisha umeme wa maji kutokana na shughuli za kibinadamu ambazo zinafanyika katika vyanzo hivyo kando ya mito. Akitoa agizo hilo wakati wa ziara yake ya kukagua vyanzo vya maji na mito inayomwaga maji katika mabwawa ya kuzalisha umeme wa maji, kamishna msaidizi wa maendeleo ya nishati nchini James Andilile amesema shughuli za kibinadamu zimechangia kwa kiasi kikubwa uharibifu wa vyanzo na kukauka kwa mabwawa. Mwandishi wetu Sauda Shimbo ana ripoti zaidi.
Timu ya wataalamu kutoka Wizara ya Nishati na Madini, Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Maji na Umwagiliaji, Bonde la Mto Pangani pamoja na Bonde la Mto Rufiji wakiwa katika ziara ya kutafuta suluhu ya kumaliza tatizo la upotevu wa maji katika vyanzo vya maji na mito. Wataalamu hao wamebaini uwepo wa shughuli za kibinadamu unaochangia upotevu wa maji kwa kiasi kikubwa na hivyo kusababisha kukauka na kupungua kwa kina cha maji katika mabwawa ya kuzalisha umeme wa maji katika mabwawa ya Mtera, Kihansi, Kidato, Pangani, Hale pamoja na Nyumba ya Mungu. Kamishna wa maendeleo ya nishati nchini James Andilile amesema endapo maji hayo hayatalindwa itafikia wakati yatatoweka kabisa.
Pia tumewaambia wenzetu wa TANESCO kwamba wafanye kazi kwa karibu sana na bodi za mabonde ya maji ili kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinatunzwa, kwa sababu TANESCO wasiposhiriki kamilifu, mwisho wa yote wao ndio waathirika kutokana na upungufu wa maji katika mabwawa ambao wanatumia kufua umeme. Kwa hiyo tumewaeleza TANESCO kwamba inabidi washirikiane na wananchi, watoe elimu kwa wananchi na waangalie pale ambapo wanaweza wakashiriki wao kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kuweza kutengeneza miundombinu ambayo itawasaidia kupata maji yao ya kwa ajili ya kilimo bila kuathiri shughuli zao za uzalishaji, waweze kufanya hivyo.
Sospeter Mtemi ni mkurugenzi wa matumizi bora ya ardhi kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, na Naomi Lupimo ni mkurugenzi msaidizi kutoka Wizara ya Maji na Umwagiliaji, wakashauri njia bora ya kutunza na kulinda maji ili yasipotee.
Kwa kweli kunahitajika ile mipango ya matumizi bora ya ardhi, hasa katika vijiji ambavyo vina mipango ya matumizi bora ya ardhi, mipango ile itekelezwe. Na vile vijiji ambavyo pengine havijafanyiwa mipango ya matumizi bora ya ardhi, lakini viko kwenye haya maeneo ambayo yana supply maji kwa mabwawa haya ya TANESCO, inabidi mipango ya matumizi bora ya ardhi ifanyike.
Kutoa kwa wananchi ambao ndio wanaishi kwenye maeneo ya vyanzo vya maji na ndio watumiaji wa maji hayo, ninawashauri kwamba washirikiane katika kutunza na kulinda vyanzo vya maji, na huu ushirikiano utakuwa na ufanisi zaidi iwapo wataunda vyama, jumuiya za watumiaji maji.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini Wizara ya Nishati na Madini Badra Masudi amewataka watumiaji maji nchini kutunza vyanzo vya maji.
Lakini tunachotaka, pamoja na kwamba kuna uchache wa maji, lakini haya maji tutumie wote, wote tupate maji, tuweze kuzalisha umeme na vile vile tuweze kutumia katika kilimo. Na tunachotaka vile vile watu wasilime katika mikondo ya juu ya mito ili maji haya yaweze kwenda katika kuzalisha.
Nao baadhi ya wananchi mkoani Kilimanjaro wakazungumzia changamoto wanazokutana nazo.
Maji yasipite kwenye mkondo wake wa
Maji yanapojaa, maji mengi yanapotea, hayaendi na mkondo wa mto. Mengi yanakuwa yanapita hizo sehemu korofi.
Maana ingekuwa labda basi yanazagaa yawe na faida, lakini hayana faida yoyote. Sasa si unaona kwamba yananyosha tu ardhi ambayo sasa haina maana, kwa sababu ingekuwa basi inalimwa, lakini sasa hailimwi. Ina maana kwamba sasa yanapozagaa hovyo ni kwamba yanakwenda badala ya kupita labda yakaendesha hata umeme, lakini yanapita njia ambayo sio.
Nikiripoti kutoka mkoani Kilimanjaro, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.